Serikali inatarajia kuanza kutoa mafunzo ya huduma ya utengemano kwa wafanyakazi walioumia kazini kupitia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, ambapo katika huduma hiyo wafanyakazi waliopata ulemavu wakiwa kazini watapatiwa mafunzo ya ufundi mwingine tofauti na fani walizokuwa nazo hapo awali. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Mkotya.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesema gharama za kuwapeleka wafanyakazi hao kwenye mafunzo hayo zitabebwa na mfuko wa WCF.
Na aina ya ufundi ambayo tutaitoa sasa itategemeana na mfanyakazi mwenyewe atakavyochagua, lakini lengo letu ni kuweza kumpa sasa ujuzi ambao utaendana na hali ya ulemavu wake.
Baadhi ya wanufaika wa mfuko huo walipata fursa ya kueleza mazingira ya ajali zilizowasababishia ulemavu na namna wanavyofaidika kupitia mfuko wa WCF.
Mheshimiwa Waziri, napenda kushukuru sana uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan wote kwa pamoja na wewe ukiwemo, napenda kushukuru na zaidi naweza kusema kwamba naendelea na matibabu.
Na kama ningeulizwa leo niseme nini kwa waajiri, kwa kweli kama kuna zawadi ambayo mwajiri unaweza kumfanyia kazi, kumfanyia yule mtu ambaye umemwajiri, ni kumuingiza kwenye mfuko huu na kumlipia.
Katika hatua nyingine, Waziri Ndalichako amesema Desemba 2 mwaka huu Tanzania itaadhimisha kilele cha siku ya watu wenye ulemavu duniani, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo yatakayofanyika mkoani Dodoma. Hata hivyo, Profesa Ndalichako amesema Tanzania imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutekeleza miongozo ya dunia kuhusu haki za watu wenye ulemavu.
Hata jana nilikuwa nakagua chuo kinachojengwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu katika mkoa wa Ruvuma, ambapo kwa sasa hivi serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inajenga vyuo hivyo vitatu na zimetengwa fedha bilioni 6 kwa kuanzia, na vyuo vinajengwa katika mkoa wa Songwe, Kigoma pamoja na Ruvuma ambako nilikuwa nakagua jana.
Hamisi Mkotya, Channel 10, Dar es Salaam.